Huquqi zawj, haki za mume. Wa kama lizauja huquqan, na kama ilivyokuwa kwa mke anazo haki, ala zawjiha, haki hizi amebeba mumewe, lazima azitekeleze kumtekelezea mkewe. Fa inna lahu, basi kwa hakika na yeye mwanamume huyo anazo na yeye huquqan alaiha, haki maalum alaiha, ambazo haki hizo zimebebwa na mwanamke, ni wajibu wake mwanamke amtekelezee mumewe. Wote wawili, kila mmoja ana haki kwa mwenziwe. Falhuququ, kwa ufupi, hizi haki hizi za mke na mume, mutaqabilatin baina tarafaini, zinakabiliana au zinashirikiana, zinapatikana kati ya pande zote mbili. Baina tarafaini, kati ya pande zote mbili, upande wa mke, upande wa mume. Taraf ni ncha ukitafsiri kwa lugha, lakini kisheria ni upande. Kwa hapa yani upande wa mwanamke, mwanamke ana haki lazima azitekeleze dhidi ya mumewe, na mwanamme ana haki azitekeleze dhidi ya mkewe. Wakiozeshwa watu ndio huwa wanaambiwa, kila mmoja akakubali kutekeleza haki dhidi ya mwenziwe, wakishaoana wakazivunja zote, kwa kila mmoja hana habari na mwenziwe. Sawa eh? Famin huquqihi, miongoni mwa haki za mwanamme ambazo atakiwa atekelezewe na mkewe, taatihi, kutiiwa kwake huyu mwanamme, kutiiwa kwake mwanamme atiiwe na mkewe bil maarufi, kwa wema. Sawa, atiiwe kwa wema, kwa maana atakapoamrisha jambo jema atiiwe, atakapoamrisha jambo baya hakuna kutiiwa. Sawa. Na hii ndiyo principle, ndiyo formula ya Uislamu. Sawa, kwamba yoyote atakayetoa amri ikiwa ni kwa wema utiiwa, yoyote atakayetoa amri ikiwa ni kwa ubaya uasiwa. Naelewana eh? Yoyote, tukisema yoyote kwa maana yoyote. Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, kama utakuja kutuongezea baadhi tu ya vijineno, matamanio yakakuchukua ukaongeza vya kwako, basi kitakachokukuta utajuta. Kwa maana kwamba hata yeye hatiiwi katika maasi, Allah amemzuia. Hakuna kuja kuamrisha watu vitu vyako wewe, waamrishe watu vya kwangu mimi. Hiyo ndio principle ya Uislamu. Usiamrishe vitu vyako, usiamrishe misimamo yako, usiamrishe misimamo ya mahali ulipokwenda kusoma. Mahali ulipokwenda kusoma kuna ugomvi, watu wagombeana misikiti, wameibiana pesa, wagombana, na wewe ugomvi ule ukauchukua ukatuletea sie huko. Acha ugomvi huko huko, huku njoo na elimu. Hakuna mtu anafaa kutiiwa katika maasi. Rasulullah sallallahu alayhi wasallama akasema, la ta'ata al-makhluq fi ma'siyati al-khaliq. Mpaka watoto wa nasari hadithi hii wanaijua wote, wanaijua kwamba hakuna kumtii kiumbe ukamuasi aliyeumba. Hicho kitu hamna, haizingatiwi ni nani aliyesema. Sawa eh? Mwingine anaweza akataka kusema kwamba ile aya je inayosema atiu Allah wa atiu rasula wa ulil amri minkum, mumtii Allah na mtume wake na waliyekutawalieni katika mambo yenu. Wakituamrisha mema tunatii, wakituamrisha mabaya tunaasi. Na ndiyo maana kunapatikana waasi katika nchi, Kwa sababu walichoamrishwa sicho, ndio maana wanaasi. Kunapatikana waasi kwa jina jingine makhawarij. Khawarij wakati mwingine anawezekana akawa ni mwema au akawa mbaya. Ikiwa ametoka katika taa ya kiongozi aliyekuwa mbaya, huyu huwa ni khawarij mwema. Ikiwa ametoka kwenye taa ya kiongozi aliyekuwa mwema, huyu huwa ni khawarij mbaya. Watu wanavyojua wewe khawarij ni khawarij tu, si hivyo. Na ndiyo maana Allah akasema fa in tanaza'tum, ikiwa ni kutii tu. Hii tanazui yatokea wapi? Si kutii tu. Sasa tena tanazui ya nini? At-tanazui baina al-afrad, mizozo kati ya mtu mmoja mmoja. At-tanazui baina ar-raia wal umara, vimizozo kati ya raia na viongozi wao, mkizozana, farudduhu ila Allah wa rasuli, hilo jambo lirejeshwe kwa Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Mkifika huko khair, huko ni bora. Wa ahsan ta'wila, na ndio kuna ta'wili ya sawa sawa. Wala hakusema Allah wa ahsan tafsira, amesema ahsan ta'wila, wala hakusema ahsan ta'bira, amesema ahsan ta'wila. Huko mtapata ta'wili ya uhakika iliyokuwa nzuri. Tunaelewana eh? Kwa hiyo si kutii tu, iwe anatii katika jambo jema. Mwanamme amuamrishe mkewe mambo mema, akimuamrisha mabaya mke huyu ataasi, atatoka katika taa ya mume huyo. Anamuamrisha sasa kuvaa vimini, anamuamrisha sasa kuvua nguo, anamuamrisha sasa waende klabu. Huyu mwanamke ataasi amri hizo, ataasi. Na ikiwa itakosekana amani kwake kwa sababu ya vitu hivi, atakimbia kwenye ndoa hiyo, manake haimfai. Na mtu mwenyewe anasema lakini sasa ndio mumewe, tutafanya nini? Atoke, akimbie mpaka mume huyo atakapojirekebisha akarudi katika taa ya sawa. Hata kiongozi akitoka katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye huasiwa, na ikiwezekana akapigwa mpaka akarudi katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hili limeshatokea kwa serikali nyingi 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 nyingi, ukianzia za masahaba radhiallahu anhu, limetokea tena. Wao walimuhisi tu kwamba Ali anaonekana ametoka katika taa ya Allah, hatuwezi kumwacha, wakapigana naye masahaba wenziwe. Kwa hiyo ikiwa Ali alipigwa katika jambo ambalo watu hawana uhakika kama katoka katika taa ya Allah, mwingine akitoka kwenye taa ya Allah atapigwa zaidi mpaka arudi katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunarudi naye, ndio utaratibu. Tunaelewana eh? Kwa hiyo atatii huyo mwanamke kwa wema. Lianna alqawama, kwa sababu ule usimamizi, aliposema Allah arrijalu qawwamuna, hii neno qawwam lahu ni kwake huyu mwanamume, sawa eh? Yeye ndiyo anaumiliki hili jambo, qawwama, anamiliki mwanamume, lakini kumiliki kwake ni kwa wema, asije akalimiliki jambo hili kwa anavyotaka yeye mwenyewe, alimiliki jambo hili kwa wema. Qala ta'ala, Allah amesema arrijalu qawwamuna 'ala nisa, wanaume ndiyo wasimamizi dhidi ya wanawake, wawasimamie. Kwa nini wao ndio wasimamizi? Allah anasema bima faddala Allahu ba'dhum ala ba'd, kwa kile alichowafadhilisha Allah baadhi yao kwa baadhi yao. Sawa eh? Baadhi yao kwa baadhi yao. Allah wanaume amewafadhilisha, kuna jambo wanalo, fikra, mawazo, akili. Wanaume wamewazidi wanawake kwa haya. Wenyewe wakipinga, ni kawaida watu kumpinga Allah subhanahu wa ta'ala, ni kawaida. Lakini Allah yeye ndiye alosema bima faddala Allahu, Allah amewaboresha wanaume dhidi ya wanawake.
Na amewaboresha kwa maksudi ili wao wawe ndio wasimamizi wao. Hakuwaboresha bure bure, amewaboresha kwa maksudi ili wao wawe ndio wasimamizi wa wanawake. Wamepewa kitu, wamepewa facilities, wamepewa uwezo wa kuwasimamia. Sio kwamba labda wamepewa tu hiyo kazi wasimamieni hawa, hapana. Wamepewa na nguvu na uwezo wa kuwasimamia. Sawa eh? Hili la kwanza. La pili, wabima anfaqu. Wabima anfaqu, na kile walichokitoa. Sawa eh? Min amwalihim, katika mali zao. Wanaume wametoa kitu katika mali zao wakawapa wanawake. Kwa sababu hii basi wanaume wamekuwa ndio bora wao, wanatakiwa wasimamie wanawake. Wao hawatoi wanawake hiki kitu, na hiki ndio kinakuja kumfanya mwanamme awe na nguvu. Mwanamme awe na nguvu ya kumsimamia mwanamke. Anampa mahari. Mwanamke hatoi mahari. Sawa eh? Na tulizungumza katika darasa iliyopita, tulizungumza tukasema kwamba kwa kuwa mwanamke yeye ndiye amepewa mahari, basi anatakiwa akae chini, akae chini dhidi ya mumewe na awe anamtii mumewe. Sawa eh? Kwa kuwa amepewa mahari, mali, amepewa mali, na sote tunakubali hapa. Kama mimi nitagawa 10,000 10,000 au 5 5 kwa kila mtu aliyehudhuria darasa, siiti wanafunzi eh? Hamna mwanafunzi huyu, sisi sote wanafunzi. Kama nitagawa 10,000 10,000, basi darasa ijayo msikiti hautatosha, au sio? Na mukiniona mutapiga magoti, Sheikh, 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 salamu Sheikh. Naelewana? Kwa nini? Si kwa elimu, ile 10,000 ndio imekoroga. Ni wachache ndio watafanya hivyo kwa sababu ya elimu. Walio wengi watafanya hivyo kwa sababu ya nini? Ile 10,000. Au hata kama sikutoa nikawa ninakuja hapa na maprado tu, fika hapa na paki prado langu hapo, mnaliona linalia alam, kutoka hapa napiga moto kwa remote huyo, basi takuwa shekhe mkubwa sana. Maana ushekhe wa sasa mali, sio elimu. Ukishakuwa na mali wewe shekhe mkubwa kweli kweli. Na tunawaona watu hawajui chochote, lakini mashekhe kwa sababu wana pesa tele tu hapo. Shakuwa mjanja mjanja tu naweza kusema basi shekhe, maana una pesa, mali. Sasa kwa kuwa mwanamke kapewa mali pengine milioni 2-3, akae chini. Na nilisema hapa, ingelikuwa si yale waliokuwa nayo wanawake katika mambo ya kupenda penda vitu, basi wao ndo walitakiwa watoe mahari, wawape wanaume wawaoe, kwa sababu wao wanahitaji zaidi ndoa kuliko wanaume.